Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa ananiambia kwamba amekuwa akipokea simu.
Mhm.
Anapokea simu watu wakimuuliza usaidizi.
Mm. Mhm.
Eh? Na zile usaidizi ambazo anaulizwa ni za kushangaza sana.
Yes. Kwa nini?
Kwa mfano anapigiwa simu anasema huyu ni bwana Hassan Mjomba.
Uh-huh.
Anasema ai, Hassan Mjomba.
Mm.
Huyu ni mganga Hassan Mjomba. Hassan Juma Hassan Mjomba. Mganga kutoka Zanzibar ni wewe? Nataka usaidizi hapa. Sasa jamaa amekuwa akishangaa, ai, hizi simu zimezidi bwana, na kila mtu ambaye anampigia simu anamuuliza kama yeye ni mganga.
Serious.
Hey, wewe ni mganga Juma Hassan Mjomba kutoka Zanzibar. Nataka usaidizi hapa. Nataka usaidizi hapa. Ni mimi ni mgonjwa sijui na nini, nina shida ya pesa, bibi yangu ametoroka na mambo kama hayo.
Eh. Eh.
Sasa ikabidi huyu jamaa afanye uchunguzi.
Yes.
Sasa juzi amefanya uchunguzi kuweza kujua haya mambo yanatokana nini. Akampigia mmoja ambaye amekuwa akimpigia.
Mhm.
Sasa yule jamaa anamwambia ati si nimeona kibao chako kimeandikwa hapa nje. Kibao kimeandikwa eti mganga kutoka Zanzibar Juma Hassan Mjomba anatibu kusahau sahau, magonjwa mengine na mengine na mengine pale.
Ubao wake.
Ubao yani kibao kimeandikwa, advertisement imebandikwa mahali.
Advertisement ile. Uh-huh.
Sasa kamua sasa ajue nani huyu alifanya hivi.
Uh-huh.
Unajua aligundua nini?
Nini?
Aligundua kumbe ni ex wake, former girlfriend. Yani baada ya kukosana, yule mwanadada alichukua namba yake akaweka kwa kibao ati ni mganga kutoka Zanzibar.
Haki ya baba.
Imagine. Sasa unasikia jamaa anapigia, hello, hello. Huyu ni Hassan Mjomba Juma kutoka Zanzibar. Nataka kusalimia Obama. Unaweza tibu, wewe ni mganga. Nataka kusalimia Obama. Nipatie hiyo dawa ya kusalimia Obama. Kumbe ni girlfriend wake ameachana na yeye juzi, ndiye alimfanyia hivyo. Wololo, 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 wololo.